Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, na kukaribisha katika chaneli yako bora kabisa ya Swiratwa Online TV. Mbele yangu nipo na mgeni Sheikh Hassan Shaha, bingwa wa Qur'ani, msomaji kutokea Tanzania, lakini pia ametembea nchi mbalimbali kwa ajili ya kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu kuweza kupata faida mbalimbali. Tupo Songea ambako tumeweza kumkuta hapa katika afra muhimu kabisa ya kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo inaendelea hapa Songea. Tukasema lazima tuzungumze naye, lakini pia kama maambukizi ambayo tumetumwa ama yale ambayo yaliyokuwa bora, tunasema lazima tunapokutana tusalimiane kwa salamu iliyokuwa bora kabisa. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kheri kabisa mwalimu.
Kheri kabisa.
Afya Naona sura yenye nuru na tabasamu.
salama kabisa. Naam, naam.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, tumemsalimia mwalimu wetu Sheikh Hassan Shah, bingwa wa kusoma Qur'ani. Sasa kabla bado hatujafika katika yale ambayo tunapaswa kufika, hebu tumsikilize kidogo Sheikh Hassan Shah kwa kila angalau kidogo tu kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Mwalimu, wengine wanaweza kusema bwana sio Sheikh Hassan Shah huyu bwana, hebu kidogo tupe tabaruku kidogo.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida.
Allah. Naam.
Muhammadur Rasulullah.
Naam.
Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar.
Naam, sadaqallahu al-aliyyul azim. Inshallah mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikiliza nilipokuambia mwanzo awali kwamba niko na bingwa msomaji Qur'ani maarufu Sheikh Hassan Shaha, tuko naye kuweza kuzungumza naye. Mwalimu, hembo tuambie sasa kuanzia pale awali ulipoanza historia yako kuanza kusoma Qur'ani mpaka kufikia nchi tofauti tofauti mpaka sasa umekuwa jina kubwa kabisa Tanzania, pale ambapo tunaposema basi Sheikh Hassan Shah kila mtu amekuwa anamfahamu. Tuanzie hapo, labda usomaji wako Qur'ani ulianzia vipi mpaka kufikia hatua hii?
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Naam.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama historia yangu kidogo ni ndefu, lakini
Tutagusa gusa.
nitagusagusa baadhi ya vipengele.
Ndio.
Ama Qur'ani nimejifunza ama nimefundishwa ama nimepitia katika madrasa ambazo za waalimu ambao wenye zile fani za usomaji wa Qur'ani. Kwanza awali nimesoma katika madrasa ya awali kabisa pale Mtoni, Mtongani ndiko nilikoanza Madrasatul Munawwara, Madrasatul Munawwara pale. Baadaye nikaenda katika chuo kingine kinaitwa Madrasatul Ihya, pia mote nimepita.
Sawa sawa.
Lakini fani ya Qur'ani kwa njia ya tajwidi hii nilipata kwa Sheikh Ahmad Omar, ambaye yeye kiufupi kwamba sisi sote nimesoma kwake yeye, lakini mimi ni mwanafunzi wa Ustaz Adam Ahmad aliyekuwa Temeke, maeneo ya Sokota. Pale kuna madrasa, lakini tulipewa mwalimu kutoka pale kuja kutusomesha katika maeneo yetu. Kwa hiyo hii fani nimepata kwa Ustazi Adam Ahmad ya Qur'ani kwa njia ya tajwidi.
Ni tajwid. Sawa sawa. Kipindi hicho changamoto ilikuwaje?
Na kipindi hicho tukiwa ni bado niko mdogo mdogo sana wakati tunasoma, lakini tunafundishwa, mwalimu anakuja kutusomesha, mimi bado niko katika juzu amma. Lakini mwalimu akifika, yeye alikuwa anafungua mashafu ndo anafundisha Qur'an.
Wewe uko juzu amma?
Mimi juzu amma sijamaliza. Lakini wakati huo nashiriki katika darasa zile za Qur'ani. Wakati pale pamechaguliwa wasomaji maalum wa somo lile. Kwa hiyo sisi tukiwa wadogo wadogo tunaruhusiwa, nyinyi nendeni nyumbani, wabaki watu wakubwa hapa kwa ajili ya somo la Qur'ani kwa njia ya tajwidi. Lakini mimi nilikuwa nabaki pale katika ile madarasa, wakati tumeruhusiwa mimi sitoki, nabaki pale natulia, lakini nasikiliza, lakini pia naitikia, lakini nachoitikia sikijui hicho kitu tunachosomeshwa kiko kwenye sura gani, aya gani, yote sijui kwa wakati huo.
Unabaki.
Kwa hiyo mwalimu ule kila siku ya Jumapili na Alhamisi anakuja kufanya zoezi hilo la kutufundisha.
Ndio.
Lakini kulikuwa kuna kundi la watu wengi, la wasomaji wengi ambao tulikuwa pale, ambao wamechaguliwa kwa ajili ya usomaji. Mimi kabla sijakuwemo katika hao.
Katika orodha ya watu.
Lakini baadaye ustazi yule ambaye ni mwalimu mkuu wa usomeshaji, yeye siku miongoni mwa masiku baada ya kupita miezi kadhaa hivi, siku moja akasema, yule mtoto kijana yule mbona namuona kila siku anakuwepo katika washiriki, anakuja hapa, lakini akiruhusiwa wenzio wameruhusiwa, yeye aondoke, anabaki hapa.
Yeye yuko hapa hapa.
Kwa hiyo bora tu tumsogeze huku. Nikasogezwa mbele kule nikiwa mdogo mdogo tu. Basi kusogezwa kule, hebu tu kidogo soma hata aya mbili au tatu, lakini mimi nilikuwa niko katika juzu amma huko sijamaliza. Basi ustazi yule tushakuwa washafundishwa, ama maana mimi sipo katika orodha, washafundishwa karibuni sura zishapita karibuni 5 6 hivyo washafundishwa. Baadaye akanambia mimi, hebu soma kidogo. Nikasoma aya mbili tatu, akaniambia basi kuanzia leo ukija usikae kule nyuma, wewe utakaa huku kwa sababu tuangalie, inawezekana Mwenyezi Mungu
Njoo huku mbele. Akajalia kheri.
akajalia kheri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio rasmi nikawa nimeingia kwenye somo lile, lakini wakati huo nikiwa mdogo. Basi Mungu akajalia mpaka Tunafikia pa kufikia katika elimu hiyo ya tajwidi.
Sawa sawa. Hivi katika elimu hii ya tajwidi labda ilikuwa ugumu kiasi gani kwa wakati ule, kwa sababu bado ulikuwa ni mdogo, lakini pia hujamaliza kufika na
Elimu ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa ninapasoma sipajui na ninachofanya sikijui. Kwa hiyo ugumu wake nililipenda lile jambo bila kulijua.
Kulijua. Sawa.
Kwa sababu asili kabisa babangu mzazi ambaye Mzee Suleiman Shaha, yeye alikuwa ni msomaji wa Qur'an kwa njia ya tajwidi.
Kwa kama imerisi.
Mimi nilikuwa nalipenda lile, lakini si hivyo tu, babangu mkubwa pia Mzee nani, Mzee Abasi.
Mashaallah.
Mzee Abasi Shaha ambaye ni kakake babangu mzazi.
Sawa sawa.
Pia alikuwa ni kari msomaji.
Sawa sawa. Sawa. Sheikh Hassan, baada sasa ya ukuaji tumeona umepitia changamoto hiyo. Labda sasa hivi umefikia kwenda nchi tofauti tofauti Tanzania, lakini pia mashariki ya Tanzania yetu. Labda pia katika kupitia huku kusoma, changamoto gani ambazo unakutana nazo kwa sasa nyinyi kama wasomaji wa Qur'ani? Na ikiwa nakumbuka katika usomaji wa Qur'ani kuna baraza lenu. Labda changamoto ambayo mnakutana nayo kwa wasomaji.
Changamoto ambayo tunakutana nayo kwa wasomaji. Kwanza watu wengi, walio wengi hawalithamini sana somo hili la Qur'ani. Wanachukulia kama ni nyimbo tu, vitu vya kawaida kawaida ambavyo havieleweki. Anachukulia tu kwamba anaimba Qur'ani. Asemi kwamba huyu anatusomea Qur'ani, hii ni elimu.
Anasoma Qur'ani.
Na ndio maana mafundisho tuliofundishwa na mashehe kule, wale watunzi wa vitabu wamesema kwamba tajwidu ilmu. Tajwidi ni elimu.
Sawa sawa.
Lakini watu kwa kuwa hawachukulii thamani ya lile jambo, ndio changamoto ambayo tunakutana nayo. Mara hata akikualika pahala ukafanye suala lile la Qur'ani ama ukasome, anachukulia kama kitu cha kawaida, kutothamini.
cha kawaida,
Lakini ukiangalia nchi ambazo tumepita sehemu mbalimbali, nimekwenda katika nchi mbalimbali, tofauti Qur'ani inavyoenziwa na namna wanavyoiheshimu na namna nafasi yake na inakuwa iko vipi, tofauti katika nchi za wenzetu na katika nchi zetu. Lakini hao wanaofanya hivi ni baadhi, sio watu wote katika hii Tanzania ambao labda hawailetei heshima sana Qur'ani. Yaani kutokuithamini ni baadhi ya watu ambao hawajui umuhimu wa lile jambo na hawajui mwelekeo kwa hivi. Kwa hizi ni changamoto ambazo tunakutana nazo, na ni wasomaji wengi ambao wanakutana na haya, baadhi ya watu kulithamini lile jambo.
Kutokuthaminiwa. Sawa sawa.
Mathalan, mtu ana hadhara yake, inawezekana tu akakurupuka, ameshakaa vikao mwaka mzima, vikao vya hadhara ile, lakini msomaji yeye akamfuata leo hii saa 6:30, saa 7 anamhitaji aje akasome. Kwa kuona tu kwamba bila kulijua umuhimu wa lile jambo vile lilivyo. Kwa hizi ni changamoto ambazo tunakutana nazo katika njia kama hizo.
Sawa sawa. Sheikh Hassan Shah, baada sasa ya kuwa umesafiri katika nchi tofauti tofauti, changamoto gani kubwa ambayo unasema hii ilinikatisha tamaa na kusema mimi kama Qur'ani ni kuisoma hivi katika maulidi, basi wacha niwe nayo tu ndani ya kifua? Changamoto gani kubwa ambayo ilikuumiza?
Changamoto ambazo nilizokutana nazo kubwa zaidi katika zile nchi ambazo tumetembelea mialiko ama kwenda kushindana ama mashindano mbalimbali, ile harakati zile ambazo walizofikia wenzetu katika maeneo yale ambazo mpaka zikataka kunirudisha nyuma, nasema na sisi kweli kama Tanzania ama katika wasomaji tutafikia harakati kama zile.
Tutafikia hapa?
Manake ile heshima inayofanyika katika Qur'ani ambayo ilikuwa inataka kunipa, yani nilipata changamoto kurudi nyuma kifikra katika lile jambo. Pamoja nalipenda na vitu vingine, lakini namna mapokezi tunavyopokelewa tunavyokwenda katika nchi za watu, namna tunavyosindikizwa na ving'ola, namna tunakwenda katika mahoteli makubwa, Tunathaminiwa.
Yaani mnathaminiwa.
Mpaka nikasema mbona thamani nyingi kule kwetu Tanzania Unaona watu tungekuwa mbali sana. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo nilikutana nayo mpaka ile kawa inanikatisha tamaa, nasema kwa nini na sisi Tanzania tusingekuwa katika staili kama ile au katika masuala kama yale. Unakuta msomaji ameitwa pahala, amealikwa, njoo tu bwana, basi mambo yetu tutajua sisi itakuwa kwa yani, anaweza tu thamani hakuna.
Chukua tu boda boda.
Yaani mpaka anachezea vumbi kwa sababu wasomaji wa nchi za nje hawakutani na hayo.
Ndio.
Anapanda kwenye gari ya maana, lakini pia akutani na vumbi. Lakini wakati anaenda kule rasmi ni kwamba ile jambo ni tukio maalumu.
Sawa sawa.
Huku anaanza kupita sehemu sehemu nyingi, anachukua mabalghamu mengi ambayo anakwenda kumharibia mpaka akifika lile eneo la tukio basi anakuwa ndo alimradi kwamba nchi yetu tunaishi kama hivyo hivyo kama ilivyo.
Nenda kumharibia sauti.
Kwa hizi ni changamoto ambazo zilikuwa zinarudisha nyuma fikra na mipangilio ya Kiqur'ani namna ilivyo.
Sawa. Sawa sawa. Mwalimu, kuna chombo hiki ambacho tunasema ni cha wasomaji Qur'ani, lakini pia tuna chombo cha BAKWATA ambacho tunasimamiwa na mufti wetu.
Naam.
Ehe. Labda sasa hichi chombo na chombo hiki BAKWATA na hiki chombo ambacho kinasimamiwa wasomaji Qur'ani kinashirikiana vipi katika taasisi hii?
Na BAKWATA ni taasisi yetu, taasisi mama kabisa, ikiongozwa na mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi.
Ndio. Naam.
Lakini mbali na kuwa kiongozi Sheikh Abubakar Zuberi, walipita mamufti wengine.
Ndio.
Alimradi kwamba BAKWATA kama BAKWATA inathamini, inatuthamini wasomaji na maendeleo kama hivyo yalivyo, na kutuchukua kwenda sehemu tofauti tofauti, lakini pia ndo tegemezi katika nchi yetu BAKWATA ambao wanaangalia wasomaji.
Sawa sawa.
Lakini katika miaka kadhaa iliyopita pia palikuwa pana jumuiya ambayo hiyo jumuiya alianzisha Sheikh Suleimani, marehemu Sheikh Suleimani Gorogosi. Yeye alijaribu kutengeneza jumuiya ama taasisi, jumuiya ile kuwa kama ni ya wasomaji wa Qur'ani Tanzania.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini kutokana na hali na mipangilio jinsi ilivyo, naona Mungu akipanga jambo lake, akipanga linakuwa. Katokea Sheikh Suleiman Gorogosi ametangulia, Mungu amemchukua.
Ndio. Sawa sawa.
Harakati zile zikawa kiufupi haziko vile zilivyo, zika pilika pilika, kila mmoja anapitia kwake na harakati zingine.
Na harakati zake.
Lakini jumuiya kama jumuiya hadi hivi sasa alivyoondoka Sheikh Suleiman Gorogosi, mfumo ule kidogo ukabadilika. Lakini taasisi yetu BAKWATA tuko nayo vizuri na inakwenda kama ilivyo na inathamini wasomaji wa Qur'ani, lakini pia kutuletea wasomaji wengine kutoka nje ya nchi kufika hapa, tukafanya nao ziara katika maeneo tofauti tofauti, alimradi kama hivyo harakati zilivyo.
Mwalimu, labda mnapokuwa wasomaji wengi katika maulidi, nakutana na shehe huyu, shehe huyu, shehe huyu, labda sasa akiwa anasoma mwenzako, kitu gani ambacho tunakuwa tunajifunza?
Naam. Naam.
Maana kuna sehemu, kila sehemu unakuwa na yule mtu fulani anasema mtu fulani huyu, mimi huyu ndio mtu wangu. Wewe labda Tanzania hapa ni yupi ambaye anakuwa role model wako ambaye unapenda kwamba akisoma huyu, mashaallah, natamani kuwa kama huyu zaidi? Na wewe ni wewe mwenyewe.
Swali gumu kidogo, kwa sababu swali ambalo linaleta mtihani kwa sababu wasomaji wako wengi, lakini alimradi kwamba ili linabaki tu mtu moyoni kujua tu kwamba hapa, maanake katika usomaji wa hii Qur'ani kuna vipaji na kuna mwingine sio kipaji na kuna mwingine, yani mradi kila mmoja anakuwa na namna ilivyo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, niko na mwalimu hapa Sheikh Hassan Shaha, bingwa wa kusoma Qur'ani kutokea Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, mashariki yote ametembea huko kwa ajili ya kuitangaza tu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kulitangaza neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia bila kusahau kumtangaza kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu, labda sasa malengo baada ya kuwa umetembea sehemu tofauti tofauti, umejifunza na wewe kama pia miongoni mwa watu ambao Qur'ani ipo kifuani, nini malengo yako baada ya kuwa unasoma katika maulidi? Malengo yakoje?
Naam, malengo kama ifuatavyo. Malengo ni kuusomesha Qur'an, lakini pia nilishaanza miaka kadhaa kusomesha Qur'ani kwa njia ya tajwidi baadhi ya wanafunzi ambao nao pia ni wasomaji hivi sasa.
Ndio.
Lakini Kuna harakati mbalimbali ambazo zinazoendelea kusomesha, lakini pia kuna changamoto ambayo ya kuhitaji kupata pahala pa kudumu kwa ajili ya somo kama hili, wachukue vijana wasomeshwe sehemu mbalimbali kutoka mikoani huko, watu wanahitaji waje kuweka kambi maalum, sio kuja kushindana, waje kufundishwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo changamoto iliyokuwa kama hizo ambazo zinahitajika kwa Waislamu kujitolea maeneo ama kufanya kadhaa majumba ama chochote ambacho kitakuwa kama ni makazi kwa ajili ya kuidumisha fani na kuwasomesha watu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ina maana malengo kwamba kuhitaji vijana kwa ajili ya kuwasomesha.
Kuhitaji vijana na kuwasomesha Qur'ani na sehemu
Sawa sawa, na ni sehemu inahitajika. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, Shekhe, umemsikia hapo malengo makubwa kuweza kuifundisha fani hii, lakini pia kufundisha Qur'ani kwa vijana tofauti tofauti, kwa sababu amekuwa akipigiwa simu na vijana wengi kwa ajili ya kupata kile ambacho yeye alichokuwa nacho. Lakini amezungumza sana sana nyinyi Waislamu ama mimi na wewe tuna fursa ya kuweza kuchangia chochote kitu ili kuipata. Ukiwa umepata sehemu nyumba, umepata sehemu ambayo ni mzuri, ukumbi mzuri, basi shekhe anahitaji kwa ajili ya kuweza kuwasomesha vijana, kwa sababu
na hasa ikipatikana nyumba iliyokuwa kubwa ambayo ndani yake kutapatikana ofisi, ndani yake pia patapatikana kama watu kupata bweni wakakaa wanakaa pale pale kama nini, alimradi kuna wengine wanakuja na kuondoka, wengine ambao mikoani wanabaki pale pale, alimradi njia kama hiyo.
ndio ofisi. Sawa sawa. Sawa sawa. Waambie sasa Waislamu hawa hapa shekhe.
Kwa hiyo Waislamu ndio wengi wafanyaji mambo kama haya.
Ndio.
Waislamu ndio wapenzi wa Qur'an. Waislamu ndio wapenzi wa mambo yote aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ima mtu atakuwa na eneo lake atasema nyumba yangu hii vyumba karibuni 12 naitoa hii wakfu. Ama mtu atasema hapana, mimi nimeona eneo kubwa naenda kulinunua ili liwe chini ya taasisi ya usomeshaji wa Qur'ani, iliwe chini la, ama nyumba hii nanunua.
Ndio.
Na mashallah sasa hivi Dar es Salaam na pia na nje ya Dar es Salaam nyumba sio wakali sana, takriban kwa milioni 50, milioni 40, 60.
Ndio.
Ni eneo kubwa ambalo linapatikana la kufanya harakati kama hizi.
Sawa sawa.
Lakini mtu ajabu anaweza akawa na nyumba zake hata 50, 30, 40, zingine zimewekwa mabaa, zingine zimewekwa sehemu vitu visivyoeleweka eleweka ambavyo yeye havimuingizii thawabu yoyote. Sikwambii ukatenga katika nyumba zako 3 4 ukasema nyumba hii naitoa ikafanye kazi ya Allah, watu waje wakae wasomeshwe Qur'an.
Sawa sawa.
Ama na eneo hili hapa la kiwanja kubwa ambalo hili ikijengwa hapa nyumba hata ya mabanda kama vyumba kama nini, yani alimradi kwamba 40 50 kwa vitajengwa, yani kama ni kituo rasmi kwa ajili ya Qur'an. Natoa eneo hili kama vile watu wanapotoa,
Kwenye mipira sehemu tofauti tofauti.
mtu anatoa msikiti, anasema msikiti huu hapa, eneo hili pajengwe msikiti. Mtu anakwenda anaweza kupeleka pesa uwanja wa mpira akasema naomba watu 10,000 waingie bure nitawalipia mimi, lakini hana chochote atakacholipwa, lakini anajitahidi kuingiza watu mpirani bure na hana chochote, mabilioni yanapotea.
Waingie bure.
Huyu anao uwezo wa kutuchukua akatupeleka huko Kimbangulile, akatupeleka huko Mbande, akatupeleka Chamazi, akatupeleka kokote, akasema nanunua eneo hili hapa.
Kaeni.
Hapa nataka, nimeshatoa milioni zangu 100 hapa ama 50 70, nimetoa eneo hili, nimeshanunua na nakabidhi katika uongozi, lakini nakabidhi kwa taasisi fulani ama nakabidhi kwa huyu bwana kwa ile jambo analofanya nimelipenda na nimelielewa, basi alimradi bali Qur'ani inasomeshwa, ukosi kitu na wewe utapata thawabu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ikiwa Mtume Muhammad anasema ukisoma herufi moja tunapata thawabu 10, je, ukisoma zaidi ya hapo?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na akasema la aqul alif lam mim harfu wahid, sisemi kwamba alif lam mim, sisemi kwamba hiyo ndio herufi moja. Alifu thawabu 10, mim thawabu 10, lam Je, kama utasoma mistari 20 30, thawabu ngapi umeingiza?
Sababu 10. Utasoma yote
Je, wale wanaokaa pale wanafanya tukio hilo la kusomesha nini, wewe unapata thawabu na anayefanya shughuli hiyo anapata thawabu. Alimradi wito katika harakati hizi kuhitaji Waislamu ndio wadau wa jambo hili katika kuliendeleza mbele.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, hivyo ndivyo ambavyo wanamalizia Sheikh Hassan Shah, lakini bado tuna mengi ya kujifunza kutoka kwake, lakini nikwambie tu kipindi kijacho tutakuwa nacho kwa ajili ya kuzungumza naye, lakini bado hatujakuacha hivi hivi. Mwalimu, kuna watu ambao wanaweza kusema kwamba mimi hiki chochote kitu nilichokuwa nacho, hebu tuwatajie namba ambazo unatumia.
Namba ya simu 07 11 29 64 68.
Naam. Sawa sawa.
Hii ni ya Tigo eh? Airtel 0686 91 50 59 59.
51. Sawa sawa. Sawa.
Lakini kuna nyingine ya Tigo 0715 44 91 25 44 91 25, 0715 44 91 25.
Ndio. Sawa sawa. 25. Sawa.
Hizi ni namba ambazo
Unaweza ukafanya chochote kitu inshallah.
na
Mpenzi mtazamaji, basi nikwambie tu mimi na wewe tuna fursa ya kuweza kuchangia katika kile ambacho tulichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako wapi matajiri ambao wanaweza kufanya kile ambacho Allah amewaruzuku? Mimi na wewe tutoe kile ambacho Allah ametujalia kheri na baraka biiznillahi alkarimu. Tuache kutoa katika anasa tofauti tofauti ambazo hazina thawabu, hazina manufaa yoyote. Twende tutoe hapa kwa ajili ya kulihifadhi neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuweza kuwahifadhi hawa mashekhe zetu kwa ajili ya yale ambayo wanayasoma, lakini pia wanakwenda kuyasomesha kwa vijana wenzetu. Nikwambie, endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Namba za simu hizo hapo za shekhe zinazopita, mpigie moja kwa moja. Chochote kitu ulichokuwa nacho basi wasilisha, ama una ushauri, maoni, mpigie simu hapo moja kwa moja, utawasiliana naye. Niseme wa ila liqa.